Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo nakuletea taarifa hizi za kimichezo ambazo tunaendelea kukuletea kila siku. Ni wakati mwingine tena tunaketi hapa ili tukupashe yale ambayo yametufikia hapa na ambayo tumekukusanyia katika meza yetu ya matangazo kwa siku ya leo. Kama tunavyojua kwamba Young Africans wanakwenda kushuka dimbani siku ya kesho wakiwakaribisha Fountain Gate katika uwanja wa KMC Complex. Yapo mengi yaliyozungumzika siku ya leo kutoka kwa wachezaji, head coach, lakini pia rais wa klabu hiyo ya Young Africans ambaye amezungumza makubwa kweli kweli na mazito kweli kweli ambayo tumekuandalia hapa. Ni kusihi kwamba tembea nasi katika dakika zote ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini hali kadhalika mwalimu ambaye pia ni head coach wa kikosi hicho naye ameweza kuzungumza mengi. Pedro Gonçalves ameweza kuzungumza mengi kuhusiana kwa mechi hiyo ya kesho, lakini pia wachezaji wenyewe wakizungumza nao ya kwao kuhusiana na game hiyo ya kesho. Taarifa zote kede kede tunazo hapa, ni kukaribishe kwa wakati mwingine, ama kwa wewe ambaye ndo kwanza ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, karibu katika update hizi za HNT Media ambazo zinakujia kila siku hapa. Kama hujabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, basi umefanya kosa ambalo linakuadhibu kwa adhabu ya kutopata taarifa zetu pindi tunapokuwa tunakuletea taarifa kama hizi. Basi ili kusawazisha makosa yako, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo, kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku, na utakuwa wa kwanza na utazitazama ukiwa sehemu yoyote ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wote zitazama taarifa zetu pasina shaka na pasina shida yoyote kabisa. Wewe mwana familia ambaye umeichagua HNT kuwa kituo chako bora cha matangazo. Lakini hapa kabla hatujaitazama hatujaziangazia taarifa hizi zote, ni kuletee kwanza ni kusogezea kikosi ambacho Pedro Gonçalves amekiweka wazi juu ya mechi ya kesho, kikosi ambacho kimewekwa wazi mechi ya kesho Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Bana, katika milingoti mitatu Diarra DG Diarra, kama tunavyojua kwamba mechi ya kesho ni mechi yake ambayo amepewa ni Diarra Day. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa lazima awepo, na walikaribishwa mashabiki kutoka kila kona ya Tanzania ili kuja kumwokotesha mlinda mlango huyu ambaye amefanya kazi kubwa katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo walikuwa wanacheza na JS Kabylie kutoka huko Algeria. Kwa hiyo katika milingoti mitatu wameaminiwa tena kwa mara nyingine DG Diarra, lakini Patrick Mwenda akihusika naye pia, Muhammad Hussein akihusika, lakini pia Dickson Job, Baka Ibrahim Abuya, Maxi Mudathir Dube, Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Celestine Yakuwa. Hawa ndo walioaminiwa katika kikosi cha mwalimu Pedro Gonçalves katika mechi ya kesho. Lakini katika substitution kuna Abdulwahab Mshery, kuna Mwamnyeto, kuna Boka, kuna Conte, kuna Shekani Hamisi, kuna Lassine Kouma Doumbia, Edmund John pamoja na Ande Bombwe Boyel. Hao nao pia wamehusika na wamehusika katika substitution ya mwalimu Pedro Gonçalves ambaye amezungumzia kuhusiana na mechi hiyo ya kesho. Yeye kwake anaiona kwamba ni mechi muhimu na anaitazama kama ni mechi ambayo anahitaji kupata pointi tatu muhimu ili aendelee kujiweka katika hatua nzuri ya kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia aendeleze unbeaten yake ambayo anaihesabu, ameanza kuhesabu ye kama ilivyokuwa falsafa yake kwamba kila sehemu anapokwenda huwa anahesabu unbeaten ambazo ataendeleza katika mechi ya kesho. Lakini congratulations tunazirudisha kwa kipa ambaye amehusishwa katika mchezo mwingine, licha ya kwamba alikuwa na majeraha madogo, lakini ameshakwisha kukaa sawa na kinachotajwa hapa kwamba anaipigania timu, amekuwa shujaa wa timu akifanya mambo mengi makubwa ambayo mashabiki wa klabu ya Young Africans hawana budi kumwokotesha kama jinsi ambavyo Imekuwa utaratibu wao mchezaji ambaye anafanya vizuri na akipendezeshwa na mashabiki, ni utaratibu wao kuhakikisha kwamba wanamuokotesha maokoto katika kibegi ili ni kama zawadi na pongezi ya kutambua mchango wake katika klabu, na hivyo watafanya hivyo mashabiki wa klabu ya Young Africans katika uwanja wa KMC Complex ambapo watakuwa wenyeji wa mchezo wakiwakaribisha Fountain Gate ambao wana kwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mechi ya mwisho kukutana na Fountain Gate ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, Young Africans alibuka na ushindi wa bao 4-0. Mechi ya mwisho ambayo ilichezwa msimu uliopita, Young Africans alishinda ushindi wa bao 4, mechi ambayo ilikuwa na mabao mengi kweli kweli. Na wakati huo beki wa klabu hiyo ya Fountain Gate Makame alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans mnamo dirisha kubwa la usajili la msimu uliofuata, kwa maana msimu wa 2025 2026, msimu ambao tunaendelea nao. Beki huyo alitajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo baadhi ya makosa mengi ambayo yalifanyika katika safu ya ulinzi, watu walizungumza kwamba ni kutokana na kuwepo kwa tetesi hizo za yeye kuhusishwa katika klabu ya Young Africans, licha ya kwamba yeye mwenyewe alikanusha madai hayo na kuamini kwamba kilichotokea ni kutokana na quality ya timu ambayo wamekutana nayo. Kwa hiyo mechi ya kesho ambayo Young Africans ana uchu wa mabao kweli kweli, anakwenda kuzisaka pointi tatu zingine muhimu. Mpaka sasa ana pointi 10 akiwa amecheza mechi 4, mechi moja akidraw na Mbeya City, lakini mechi tatu akipata ushindi. Akiwa na mechi 10 amecheza mechi, akiwa na pointi 10 amecheza mechi 4, anakwenda kuzisaka pointi tatu zingine muhimu ambazo ataziweka kibindoni. Je, Young Africans atafua dafu kwa Fountain Gate ambayo kwa sasa imejisaditi kweli kweli na imekuwa vyema, si kama ile ambayo ilikutana na Simba. Sasa hii ni Fountain Gate ambayo imesheheni vipaji kweli kweli. Young Africans atakuwa na ubavu wa kufurukuta. Basi comment ziko hapo, hakikisha kwamba uwanja wa comment upo wazi, hakikisha kwamba una drop comment yako hapo. Sisi tutakuja kupita nazo comment zote kwa kuhakikisha kwamba tunatambua mchango wa mashabiki zetu ambao wanatutumia comment. Comment zote tutakuja kuzisoma. Lakini kama unahitaji kutangaza nasi biashara yako, unahitaji iwafikie maelfu na maelfu ya watazamaji wa HNT Media, hakikisha kwamba unatutafuta kwa namba ya simu ambayo ni 06 0615823 992, 0615823992. Hapo ni namba ambayo unaweza ukatucheck kwa matangazo ili tuweze kukutangazia biashara yako kwa bei nafuu kabisa. Lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii mingine, hasa Instagram ambapo utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa za kimichezo kede kede ambazo kila siku tunakuletea, lakini pia mjini TikTok ambapo utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza pia kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea katika mitandao yote ya kijamii na taarifa ambazo zina happen na kutendeka kwa wakati huo. Si kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakupasha uweze kujua ni nini kinachoendelea. Bana, rais wa klabu ya Young Africans amezungumza mengi kuhusiana na mshambuliaji wa klabu hiyo Andebombe Boyeli kutofanya vizuri na kutishia kuachana naye katika msimu wa dirisha dogo hili kwa majira ya baridi. Kwa hiyo taarifa hiyo tunayo, ni kukaribisha tena uendelee kubaki nasi ili tuje tuitazama taarifa hiyo sote kwa pamoja. Bana, mimi langu jina naitwa Dio. Sina la ziada tena hapa, ni kuache uendelee kuenjoy taarifa za HNT Media.